Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maoni tofauti tofauti yazuka kufuatia mdahalo wa mwisho kati ya Rais Donald Trump na mpinzani wake Joe Biden uliofanyika jana kuelekea uchaguzi mkuu wa Novemba 3. Umoja wa Mataifa wapongeza Libya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Kenya yatangaza kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona kufikia idadi ya 1,000 kwa siku. Naitwa Mary Mgawe, natumaini umekuwa na siku tulivu. Ni furaha yangu kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Tutakuwa hapa kukuarifu taarifa mbalimbali kutoka pembe zote ulimwenguni. Twende pamoja. Na hivi leo basi katika Duniani Leo tunaanza na taarifa za siasa za Marekani, ambapo Wamarekani wameonyesha kuridhika na namna mdahalo wa pili na wa mwisho kati ya Rais Donald Trump na mpinzani wake Joe Biden ulivyofanyika Alhamisi usiku. Lakini wachambuzi wanasema hawadhani mazungumzo hayo yameweza kubadili maoni ya wapiga kura. Wagombea hao wawili walieleza misimamo yao bila ya kuingiliana kati, kinyume na jinsi ilivyofanyika kwenye mdahalo wa kwanza, na wamezungumzia mambo mbalimbali kuanzia masuala ya janga la COVID-19, huduma za afya hadi usalama wa taifa. Abdu Shakur Abud anatusomea ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa VOA Mike O'Sullivan.
Mdahalo huo umefanyika mjini Nashville, Tennessee, chini ya wiki mbili tu kabla ya Wamarekani kupiga kura Novemba 3, ingawa idadi waliopiga kura ya awali imefikia zaidi ya milioni 40 hapo jana, ikiwa ni idadi kubwa ya wapigaji kura wa mapema kuwahi kufanyika hapa nchini. Swala la kwanza katika mdahalo lilikuwa COVID-19 na Trump alijitetea juu ya namna
Independent for the first time. We don't need all of these countries.
And I ask everyone else to take the pledge.
alivyokabiliana na janga hilo.
It's a worldwide pandemic.
Ni janga lililotokea kote duniani. Ugonjwa umesambaa kila mahali.
Spikes in Europe and other places.
Tunaona kuongezeka tena ugonjwa huo Ulaya na maeneo mengine mengi.
Akizungumzia nini atakachofanya, anasema huenda kuna chanjo ikawa tayari karibuni, lakini Biden anasema hiyo itakuwa imechelewa kwa Wamarekani 220,000 waliokwisha fariki.
Initially. Anyone who's responsible for that many deaths cannot remain as president of the United States of America.
Yeyote anayehusika na idadi hiyo kubwa ya vifo hafai kubaki kuwa rais wa Marekani.
What are you hiding?
Wagombea hao wawili walilaumiana kuhusu ulaji rushwa, Trump akijaribu kumtuhumu Biden kwa namna alivyofanikiwa na mipango ya biashara ya kijana wake Hunter huko Ukraine na Russia.
With no money? I made it clear, and I ask everyone else to take the pledge.
The emails, the horrible emails of the kind of money that you were raking in, you and your family.
Barua pepe zote, barua pepe zilizokuwa na habari mbaya kuhusu kiwango kikubwa cha fedha uliokuwa unapata wewe na familia yako.
And Joe, you were vice president when some of this was happening the last number of years.
Na Joe, wewe ulikuwa makamu rais wakati haya yote yalikuwa yakifanyika.
Tens of millions of dollars because it's
Biden alikanusha vikali tuhuma hizo.
I have not taken a penny from any foreign source ever.
Sijapata kuchukua hata senti moja kutoka chanzo cha kigeni maishani mwangu.
Tax in China, bank account with China.
Tumearifiwa kwamba huyu rais alilipa mara 50 zaidi ya kodi nchini China ambako ana akaunti za siri za benki na China akifanya biashara nchini China.
He's running against somebody else. He's running against Joe Biden. I beat all those other people because I disagreed with them. Joe Biden is winning.
Trump alijitetea pia akisema akaunti hiyo haikuwa jambo la siri na amefanya biashara kote duniani, akikanusha ripoti za vyombo vya habari kwamba hakulipa au alilipa kidogo sana kodi hapa Marekani mnamo miaka ya hivi karibuni, akisema amelipa kodi awali ya mamilioni ya dola.
$750. I asked them a week ago, I said, what did I pay? They said, sir, you prepaid tens of millions of, say, prepaid my tax, tens over the last number of years, tens of millions of dollars into it. Got a lot of problems, and they have
R is
Kwa ujumla, wachambuzi wanasema mjadala ulifanyika vizuri, na Jeremy Mayer wa chuo kikuu cha George Mason anasema wagombea wote walifanya vizuri na Biden alimaliza kwa nguvu mwishoni mwa dakika 90 za mdahalo.
don't worry, we're going to end this by the summer. We're about to go into a dark winter.
The question near the end where they asked him, what would your message be to the people who didn't vote for you?
Suala la mwisho walilomuuliza ni ujumbe gani utatoa kwa wananchi ambao hawakukupigia kura pindi ukishinda?
And it was a unifying message that was against all the polarization and toxicity that we see in our politics.
Ulikuwa ni ujumbe wa kuwaunganisha watu kinyume na mivutano na ugomvi tunaoshuhudia katika siasa za nchi yetu.
It should have never happened.
Mayer anasema hata hivyo, Trump hakukubali kushindwa, kwani alijua la kufanya, nalo ni kujaribu kumchafua Biden na kashfa kuhusiana na kijana wake.
I think you owe an explanation to the American. If you look at what he wants to do, you look at his environment, you know who developed it?
Kilichobaki hivi sasa ni kupambana katika majimbo karibu 6 yenye ushindani ambayo huenda yakaamua nani atakuwa rais wa Marekani hapo mwakani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Lakini yote katika yote tutasubiri kuona mwenye uamuzi wa mwisho ni mpiga kura. Novemba 3 ndio siku.
Haya, katika taarifa nyingine, Kenya imeripoti kuongezeka kwa kiasi kikubwa kwa maambukizo ya COVID-19 kukiwa na watu zaidi ya 1,000 waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona. Hii ni idadi kubwa kwa siku kurekodiwa katika nchi hiyo tangu kesi ya kwanza ilipotiwa Machi 13. Wakosoaji wanasema kuongezeka kwa kesi hizi ni kwa sababu watu hawafuati masharti ya kujikinga katika maeneo ya wazi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kulegeza masharti wiki 3 zilizopita. Wizara ya Afya inafanya mazungumzo na utawala wa takriban hoteli 20 ambazo zitabadilishwa kuwa maeneo ya karantini ili kupunguza mlundikano wa watu katika hospitali. Hata hivyo, baadhi ya hospitali zimedai kuanza kushuhudia watu wengi wanaolazwa kutokana na COVID-19. Daniel Yumbya, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Famasia na wataalamu wa meno, amesema nchi ina takriban vitanda zaidi ya 18,000 kwa ajili ya watu kujitenga, lakini havitoshi. Tayari hadi sasa Kenya imethibitisha kesi 47,200 huku kukiwa na vifo 870. Na katika habari nyingine, tunaarifiwa kwamba Umoja wa Mataifa umesema Ijumaa kuwa pande mbili zilizoko katika mazungumzo ya kijeshi ya Libya zimefikia makubaliano ya kihistoria ya sitisho la mapigano la kudumu katika maeneo yaliyoharibiwa na vita kwenye taifa hilo la Afrika Kaskazini. Baada ya mazungumzo ya upatanishi wiki hii, mjumbe wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Libya, Stephanie Tuko Williams, amesema pande hizo za kijeshi zilizokuwa zinafanya operesheni zake Libya zimefikia makubaliano yanayoelezwa kuwa ni mabadiliko makubwa kuelekea amani na uthabiti nchini Libya. Taarifa zaidi bado hazijatolewa, lakini pande hizo mbili zilishiriki kutia saini katika sherehe zilizofanyika Geneva Ijumaa asubuhi. Libya imegawanyika katika upande unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa, Tripoli, na mamlaka zinazohasimiana zilizoko upande wa mashariki. Pande hizo mbili zinasaidiwa na wanamgambo pamoja na baadhi ya nchi za kigeni zenye nguvu duniani.
لأن هذا الاتفاق ما هو إلا إن شاء الله أن يكون.
Makubaliano haya, Mungu akipenda, yatakuwa ni sababu kubwa ya kusimamisha umwagaji damu na vita nchini Libya, na Mungu akipenda itakuwa sababu ya kurudisha usalama na utulivu nchini Libya.
سعداء بما أنجزنا.
Tumefurahi kwa makubaliano haya na nashukuru Umoja wa Mataifa kwa juhudi zao.
وأقول وأشكر البعثة الأممية على هذه المجهودات التي.
Kwa uwezo wa Mungu tutatekeleza maamuzi yaliyokubalianwa.
Waandamanaji wanaopinga serikali ya Lebanon walichoma matairi na kuimba kauli mbalimbali dhidi ya kuteuliwa tena kwa waziri mkuu wa Lebanon Saad Hariri baada ya rais Michel Aoun kumteua na kumtaka kuunda baraza la mawaziri lenye mwelekeo wa mageuzi ambalo linaweza kuinua nchi hiyo kutoka kwenye mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi katika miongo kadhaa. Waziri mkuu huyo mara tatu wa Lebanon Saad Hariri alipewa tena fursa hiyo Alhamisi ili kuunda baraza la mawaziri lenye mwelekeo wa mageuzi ambayo inaweza kuinua nchi hiyo kutoka kwenye mgogoro mbaya zaidi ya kiuchumi kwa miongo kadhaa. Nchi hiyo iko chini ya shinikizo kubwa la kimataifa kuunda baraza la mawaziri wasiofungamana na upande wowote ili kushughulikia uchumi unaoshuka na uliodhoofishwa zaidi na janga la korona na mlipuko mbaya katika bandari ya Beiruti Agosti 4. Mawaziri wa mambo ya nje wa Azerbaijan na Armenia watakutana kwa wakati tofauti na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo mjini Washington hii leo Ijumaa. Mapigano yalizuka kati yaliyojitenga wa Kiarmenia ambao wanadhibiti mkoa wa Karabakh huko Azerbaijan na wanajeshi mwishoni mwa mwezi uliopita, na idadi ya hivi karibuni ya vifo vilivyothibitishwa rasmi bado iko chini ya 1,000. Masitisho mawili ya mapigano yaliyofikiwa mapema mwezi huu karibu yavunjike mara moja, na pande zote mbili zikilaumu mwenzake kwa kukiuka makubaliano hayo. Rais wa Russia Vladimir Putin alisema Alhamisi kuwa karibu watu 5,000 wamefariki dunia katika zaidi ya wiki tatu za mapigano kati ya vikosi vya Armenia na jeshi la Azerbaijan juu ya eneo lenye mgogoro la Nagorno-Karabakh. Japan na Uingereza zimetia saini makubaliano ya biashara huria baina yao siku ya Ijumaa katika makubaliano makubwa ya kwanza baada ya Brexit kupunguza ushuru kwa kondoo wa Yorkshire wanaouzwa Japan na pia vipuri vya magari kwa kiwanda cha Nissan cha Japan. Akiwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Japan Toshimitsu Motegi, waziri wa biashara ya kimataifa wa Uingereza Liz Truss aliita makubaliano hayo alama kubwa ikiwa Biashara kuu ya kwanza kwa Uingereza tangu iliporudi kama taifa huru la kibiashara. Mradi huo unakadiriwa kukuza biashara ya Uingereza na Japan kwa paundi bilioni 15. Pia utafanya urahisi wa kampuni za Uingereza kufanya kazi huko Japan. Polisi nchini Australia wamesema wamewakamata watu 44 kwa madai ya kumiliki nyenzo za unyanyasaji wa watoto kufuatia uchunguzi uliofanywa kitaifa. Polisi wa serikali kuu ya Australia waliongoza operesheni Molto ya mwaka mzima ambayo imepelekea mashitaka 350. Kulingana na maafisa wa polisi, watoto wengine 16 wameondolewa kwenye madhara kufuatia operesheni hiyo. Washtakiwa hao wanaodaiwa wanatoka kila jimbo na katika eneo la makao makuu. Wana umri kati ya miaka 19 na 57 na wameajiriwa katika maeneo mbalimbali ikiwa pamoja na jeshi la polisi, ujenzi na uchukuzi. Na moshi mzito ulitanda na kufunika eneo kubwa la kaskazini mwa India leo Ijumaa asubuhi, wakati hali ya ubora wa hewa ilirekodiwa katika viwango vya chini na kukaribia kuwa mbaya sana. Katika mji mkuu wa New Delhi, malori ya maji yalipelekwa kunyunyizia maji yao katika juhudi za kupunguza vumbi la barabarani, mojawapo ya wachangiaji wakubwa wa uchafuzi wa hewa. Katika mji mdogo nje tu ya New Delhi, Gurugram, hali ni mbaya vilevile, na wakazi wanalalamika kuwa hakuna jua kwa sababu ya moshi huo.
Mwishoni kabisa. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika habari nyingine, gavana wa jimbo la Lagos nchini Nigeria ambalo lina idadi kubwa ya watu amechapisha majina ya maafisa 23 wa polisi wanaoshitakiwa au kusubiri mashtaka kwa makosa tofauti yanayohusiana na ukatili. Mashtaka hayo ni pamoja na mauaji, kuchinja watu, ujambazi na kusababisha maumivu kwa watu. Haijawekwa bayana ni lini matukio hayo yalitendeka. Babajide Sanwo-Olu, gavana wa Lagos, ameandika katika mtandao wake wa Twitter kuwa amechapisha majina hayo kuonyesha kuwa anaijenga upya Lagos na kumaliza ukatili wa polisi. Idadi kadhaa ya watu wameripotiwa kupigwa risasi na kufa au kujeruhiwa katika maandamano ya hivi karibuni nchini Lagos. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu Amnesty International wamesema vikosi vya usalama vimeua watu zaidi ya 12 katika mji huo usiku wa Jumanne. Lakini wakati huo huo, rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari akihutubia taifa hivi leo ameeleza kuwa watu zaidi ya 60 wamekufa katika harakati hizo. Na tukiangalia taarifa nyingine, matokeo ya awali katika uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili nchini Guinea yanaonyesha kuwa Rais Alpha Conde atapata ushindi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa matokeo mapya jana ambayo yanaonyesha rais huyo mwenye umri wa miaka 82 kuwa mshindi katika mpambano uliofanyika hivi karibuni. Anaongoza kwa kura milioni 1.2 katika wilaya 32 kati ya 38 ambazo kura zimehesabiwa, shirika la habari la Reuters limeeleza. Lakini mpinzani mkubwa Cellou Diallo amelalamika kuwepo wizi wa kura na akajitangazia mwenyewe kuwa ni mshindi. Kumekuwa na ghasia zilizoenea katika maeneo mengi ya Guinea tangu uchaguzi ufanyike na baada ya Rais Conde kutangaza kuwa atagombea muhula wa tatu, ambapo ililazimika kufanyika mabadiliko ya katiba na kuleta utata. Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo upinzani wa Ivory Coast umetupilia mbali mpango wa serikali kufanya mageuzi ya tume ya uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Umesema kama itafanyika basi watasusia uchaguzi. Rais Alassane Ouattara anagombea tena muhula wa tatu wenye utata, wakati ambapo hatua yake imesababisha ghasia nchini. Umoja wa Mataifa umeeleza wasiwasi wake kufuatia ghasia zinazoendelea nchini humo ambapo katika siku za karibuni watu 7 wameuawa na wengine zaidi ya 40 wamejeruhiwa. Hiyo ni kwa mujibu wa maafisa wa usalama. Wapinzani wakuu wawili, rais wa zamani Henri Konan Bédié na waziri mkuu wa zamani Pascal Affi N'Guessan, wametangaza kususia uchaguzi huo mapema mwezi huu. Wamewaambia wafuasi wao kuzuia kile walichokita mapinduzi ya tume ya uchaguzi. Na tunakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya. Tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, na kumbuka leo ni Ijumaa. Wale wapenzi wa michezo, kaa chonjo, tutakuwa na taarifa za michezo siku ya leo, tukipekua pekua viwanja vyote kuangalia yale yanayojiri kimichezo.
Kuangalia Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Maafisa wa usalama wa Msumbiji wamesema takriban watu milioni 1.6 wanaweza kuathiriwa katika kipindi hiki cha mvua. Wataathiriwa na upepo mkali, mafuriko na kimbunga na hata tetemeko la ardhi. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la serikali la kushughulika na majanga. Luisa Amekiu anayeongoza shirika hilo amesema wameandaa mpango wa bajeti ya dola milioni 99 ambao utapelekwa katika baraza kwa ajili ya kupitishwa. Amesema serikali ya Msumbiji tayari imehakikisha dola milioni 11 kwa ajili ya utekelezaji wa hatua kadhaa kwenye mpango huo. Waziri Mkuu Carlos Augusto Hondo Rosario ameomba mashirika ya serikali kujiandaa kutoa msaada kwa watu watakaokuwa na uhitaji. Janga la virusi vya korona limewapiga zaidi watu maskini, na Wakenya ambao wanajulikana kama wapambanaji wa takataka Waste Warriors wamo katika kundi hilo. Mlima mkubwa wa takataka mjini Nairobi kwa kawaida unatumiwa na wale ambao huchukua takataka hizo na kuzigeuza kuwa bidhaa nyingine, watu ambao huchambua kwenye takataka za mijini humo ili kujipatia fedha. Lakini hivi sasa wanasema hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hakuna takataka za kutosha ili kulisha familia zao. Patrick Nduwimana anayesoma ripoti kamili.
Hili ni lundo la uchafu katika jalala kubwa kabisa Afrika Mashariki. Katika siku ya kawaida kiasi cha tani 850 za taka zinaletwa hapa. Kwa kawaida kila siku maelfu ya watu kutoka maeneo maskini mjini Nairobi wanajitafutia kipato kwa kufanya kazi hapo, kutafuta chakula na taka ambazo wanaweza kuzigeuza kuwa bidhaa nyingine. Hawana ulinzi wa kimwili dhidi ya uchafu ambao pengine una sumu au ni hatari kwao. Hivi sasa wanajaribu kupata fedha za kutosha ili kulisha familia zao baada ya janga la virusi vya korona kuvuruga sehemu ya kupata kipato chao. Hii inatokana kwa kiasi na kufungwa kwa shughuli muhimu katika mji mkuu ili kudhibiti kusambaa kwa maambukizi, lakini kufungwa kwa biashara, mahoteli na migahawa pia kuna maana kwamba kuna taka chache ambazo zinaweza zikaletwa hapo. Mary Mbinya ni miongoni mwa wale wanaofanya kazi sehemu hiyo kuzigeuza taka kuwa bidhaa nyingine ili kujipatia mapato na kujikimu kimaisha.
Kazi hakuna, tunakuja tunashinda mchana mzima, jioni tunarudi bila kitu. Juu unaweza kuta gari inakuja moja na watu ni wengi.
Utaratibu huu kwa kawaida unahusu kuzitenga taka ambazo zinaweza kugeuzwa kuwa bidhaa kutoka kwenye mlima mkubwa wa taka kabla ya kuzichukua na kuzipeleka kunakostahili. Mary Wambui ana watoto wanne, amekuwa akifanya kazi hapo kwa muda wa miaka 5 iliyopita.
Sasa hii biashara iko chini sana. Juu kama nilikuwa nanunua kwa wiki kitu kama tani moja ya box, na sasa hata ni ngumu kupata. Kwa hivyo ndo na hii corona imetuaffect sana, hata kuhusu hata wamama wananiletea wapati kazi. Pia nao wako na shida, unakuta mtu hata anapima kilo 5, kilo 3.
Kabla ya kufungwa kwa shughuli, Wambui alikuwa akijipatia walau dola 100 kila wiki kwa kukusanya taka. Hivi sasa anashindwa hata kujipatia kipato cha dola 40 kwa wiki. John Saitoti ambaye anaajiri timu ya waokota taka pia ana wasiwasi kuhusu kushuka kwa mapato.
Kwa siku tulikuwa tuna meki 20,000, lakini kwa sasa kwa siku tuna meki 2,000 kila mtu, na tuko na wafanyikazi zaidi ya watu 10, hata hawezi tosha. Maduka mingi town wale ambao tulikuwa tunatoa takataka imefungwa, ametuaffect kabisa. Tuko na watoto kwa nyumba, kama mimi niko na watoto 5 na hakuna chenye anakula.
Waokota taka wanaitaka serikali kupunguza masharti yaliyowekwa ili warejee katika maisha yao ya kawaida. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Ama kwa hakika mtazamaji, kuna msemo unaosema kazi ni kazi, bora mkono uende kinywani. Pongezi kubwa sana kwa wapambanaji hawa huko nchini Kenya. Tuangalie taarifa nyingine wakati tunaendelea na Duniani Leo, ni kwamba msimu wa kuwinda ndege wa porini umeanza nchini Libya, hasa upande wa kusini mwa nchi. Lakini wawindaji wanasema lengo la shughuli yao hiyo limebadilika kwa sababu ya mgogoro wa kiuchumi. Hadija Riami anasoma ripoti kamili, tuitazame taarifa yake.
Wawindaji hawa wanatayarisha ndege aina ya Falcon kukamata mawindo yao. Wawindaji wanatumia ndege aina ya Barbary kuwinda ndege wa porini na panya. Lakini hali ya harakati zao zimebadilika, wanasema wawindaji, Kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi.
كلا حاليا تم الصيد صيد تجارة، ما عادش تم في صيد، تم الشباب من قل العمل ومن قل به الصيد ويمسك طير، تمت مع قبل هواية، تو تمت تجارة، ما عادش فيه يمسك صقر ولا يمسك بحرية ولا يمسك ذي، تمت كلها العمل والمعيشة كلهم تمت نظام التجارة، ما عادش كيف قبل كانت هواية وحرفة كلها من قل العمل والمعيشة كلهم تمت نظام التجارة، ما عادش كيف قبل كانت هواية.
Hivi sasa uwindaji ni kwa ajili ya biashara na uwindaji sio kama ulivyokuwa hapo awali, kwa sababu vijana kutokana na ukosefu wa ajira wanaingia katika shughuli ya uwindaji ndege. Kabla ya hapo ilikuwa ni kujifurahisha, lakini sasa ni biashara. Yeyote ambaye anaweza kumkamata barbari au falcon atamuuza, kwa sababu ukosefu wa ajira unawafanya vijana wote kuingia katika uwindaji kwa lengo la biashara, sio kama ilivyokuwa hapo kabla ni kujifurahisha na sanaa.
Uwindaji si tena jambo la kujifurahisha kwa mujibu wa Al-Qadari, lakini kwa kiasi kikubwa ni chanzo cha mapato. Mwindaji anamkamata falcon au ndege mwingine yoyote, lakini anamuuza badala ya kumtumia kuwinda ndege wengine na wanyama.
تقدر تقول الله غالب تو حاليا يمسك طير يقول لك أنا ينباع خير ما يقعد عندي، قبل ينفعوا به الأولين يصيدوا به في الأحبار، يصيدوا به في البر، يصيدوا به في الحجل، بس حاليا ما عادش فيه يمسك طير ما يبيع وقته، يقول لك حصل فيه السعر خير، نقول لي إنه مقل العمل ومقل البطالة، يصيدوا به في الأحبار، يصيدوا به في البر، يصيدوا به في الحجل، بس حاليا ما عادش فيه يمسك طير ما يبيع وقته، يقول لك حصل فيه السعر خير.
Unaweza kusema kwamba wawindaji vijana hawana uchaguzi. Hivi sasa wale ambao wanakamata ndege wanasema watawauza badala ya kuwaweka. Siku zilizopita wawindaji walikuwa wanasema walitumia fursa hiyo ya kupata ndege na kuwatumia katika uwindaji wa sungura na ndege wa porini, lakini hivi sasa hakuna matumizi kama hayo. Mtu yeyote anayewakamata ndege hao anawauza haraka, bora mtu ajipatie fedha. Na kutokana na ukosefu wa ajira, hasa ukizingatia hali hii iko kila mahali.
Wawindaji wa Libya kwa kawaida wanatumia mbinu za kiasili kuwavuta ndege kwa kutumia chambo cha ndege wadogo au kwa kutumia falcon.
طبعا كل سنة أفضل من سنة.
Miongoni mwa mbinu wanazotumia wawindaji ni kuweka mitego midogo yenye ndege aina ya kware. Kware, unafahamu, wanafika ufukweni kutoka kwenye peninsula. Tuna vifaa ambavyo tunavitumia na si mbali kutoka kwenye ufukwe.
Wawindaji ndege kwa kawaida wanaondoka katika maeneo yao ya jangwani mwanzoni mwa mwezi Disemba. Wanarejea na kile ambacho wamekipata kwenye uwindaji wao na kwa matumaini ya kuwa msimu mzuri zaidi wa uwindaji mwaka utakaofuata. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mabingwa wa ligi ya Uhispania La Liga, Real Madrid wapo tayari kupambana na mahasimu wao wakubwa katika ligi hiyo Barcelona. Mchezo unaojulikana kama El Clasico wenye kusubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki hapo kesho. Mara ya mwisho timu hizo kukutana ilikuwa ni mwezi Machi mwaka huu katika uwanja wa Santiago Bernabeu ambapo Real Madrid waliibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli yaliyofungwa na Vinicius Junior na Mariano Diaz. Ushindi huo uliwaweka katika mazingira mazuri ya kushinda taji la La Liga kwa msimu uliopita ambao ulikumbwa na misukosuko ya janga la korona baadaye. Kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane yupo katika wasiwasi zaidi wa kulinda kibarua chake baada ya kupoteza michezo mfululizo, ule wa ligi na timu iliyopanda daraja ya Cadiz na mchezo wa ligi mabingwa barani Ulaya dhidi ya Shakhtar Donetsk. Macho yote pia yapo kwa Barcelona ambayo ina sura mpya na baada ya nyota wake Lionel Messi kuamua kubaki Barcelona kutafanya mchezo huo kuwa ni mgumu kutabiri. Kwenye ligi ya Uingereza, baada ya kumaliza kampeni yake ya jijini Paris, timu ya Manchester United inarejea katika kampeni zake za EPL kukipiga na Chelsea ikiwa nyumbani Old Trafford. The Blues kama ilivyo United ilimaliza katika nafasi nne muhimu za juu za ligi katika msimu uliopita baada ya kutumia fedha nyingi kwenye usajili katika majira ya joto ya mwaka huu. Inatarajia kuwa moja ya timu itakayofukuzia ubingwa msimu huu. Kocha wa United Ole Gunnar Solskjaer anatarajia kutumia ari ya ushindi kutoka katika michezo dhidi ya Newcastle na Paris Saint-Germain katika mchezo wake dhidi ya Chelsea. Mpaka sasa Chelsea inaingia uwanjani ikiwa katika nafasi ya 8 katika msimu wa ligi, ikiwa ni nafasi 7 mbele ya United na ikiwa na pointi 2 zaidi licha ya yenyewe kuwa imeshacheza michezo mingi zaidi. Michezo mingine ya EPL inazikutanisha timu za Liverpool dhidi ya Sheffield United, huku Manchester City ikisafiri London Mashariki kukipiga na West Ham, na Arsenal itaikaribisha Leicester City siku ya Jumapili. Dereva wa mbio za magari za Formula 1 Lewis Hamilton wa Uingereza anatarajia kuvunja rekodi ya ushindi ya dereva mkongwe na mashuhuri Michael Schumacher. Ushindi katika mashindano ya Grand Prix Jumapili utampeleka Hamilton kwenye ushindi wa 92 na kuvunja rekodi ya ushindi mara 91 ambayo imekuwa ya juu kwa kipindi kirefu na kuchukuliwa kama isiyowezekana.
Ushindi huo pia utamweka karibu Hamilton kukaribia rekodi ya Schumacher ya ubingwa mara 7 wa mbio za magari za Formula 1. Anaongoza mpaka sasa kwa pointi 69 mbele ya dereva mwenzake wa timu ya Mercedes Valtteri Bottas baada ya kushinda mbio 7 kati ya 11. Na mchezaji nambari 1 wa tenisi Novak Djokovic amesema Alhamisi kwamba anatarajia kucheza katika mashindano ya Australian Open ikiwa ni kampeni ya kufukuzia kuwepo katika orodha ya manguli wa tenis wa ushindi wa mashindano makubwa kama vile Rafael Nadal na Roger Federer. Hakuweka wazi siku yake ya kuwasili jijini Melbourne kutokana na kanuni iliyowekwa ya kujiweka karantini kwa siku 14 kwa sababu ya janga la COVID-19. Akiwa katika nafasi ya juu ya viwango vya tenis toka Februari 3, Novak yuko mbele ya mpinzani wake Nadal kwa pointi takriban 2000 ambaye alimfunga Novak katika fainali ya mashindano ya Roland Garros mapema mwezi huu. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo.
Shukran sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo. Ama kwa hakika tunafuatilia kwa karibu kuhusu ghasia zinazoendelea nchini Nigeria, ambapo hivi leo rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari amezungumza na taifa na kueleza kuwa zaidi ya watu 60 wamekufa kutokana na ghasia hizo ambazo zinachochewa kuhusiana na ukatili wa polisi. Lakini vile vile nchini Tanzania imebaki siku 5 tu wapiga kura wajitupe uwanjani kwa ajili ya kumchagua yule kiongozi ambaye wanaona kwamba ataweza kuongoza taifa lao, lakini pia na wabunge wao ndio watakuwa na maamuzi ya mwisho. Hapa Marekani wagombea pia nao wako mstari wa mbele wakipita huku na kule kuvuta na kujaribu kuzungumza na wapiga kura ili kuweza kupata uungwaji mkono kwa ajili ya kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 3. Hii ni Duniani Leo na tutaendelea kuwasiliana na wewe na kukuletea habari mbalimbali. Siku ya Jumatatu Idi Ligongo atajitupa pia uwanjani kwa ajili ya kupekua pekua katika viwanja vya michezo ili kutuletea zile habari kemkem zinazojiri katika viwanja vya michezo. Na bila shaka wikendi hii basi kuna mengi ambayo yatajitokeza. Wale wapenzi wa michezo, tutaonana tena Jumatatu katika Duniani Leo kwa ajili ya kushuhudia mambo yale yanayojitokeza katika viwanja vya michezo. Mtandao wetu wa www usiache kutuangalia. Tunapatikana pia katika Facebook na Twitter. Kule unaweza kupata habari mbalimbali. Tuna vipindi vya televisheni kama vile Washington Bureau ambacho kinaletwa kwako naye Sunday Shomari, lakini vile vile tuna Zulia Jekundu ambalo linaletwa naye Harrison Kamau. Tuonane tena Jumatatu ili kupata habari zaidi katika Duniani Leo. Kwa hivi sasa nikushukuru na nikutakie usiku mwema.